Bonjour taifa la Mungu, tunawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Hamis Joseph, kama vile mnanifahamu, ni hapa tuko kwenye page yetu ama kushene yetu ya Un Sourire Nouveau. Hii huduma tuliopewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kusaidia tena wengine kwa kupata tena furaha ama cheko mpya tena maishani mwao, na sisi tusaidie wengine ili waonekane nao pia kufanya nini, kupata tena ile furaha ambao walikuwa wamepoteza. Hii wiki tuko nazungumzia kichwa la somo ambayo inasema kusaidia wengine ama aider les autres. Kwa hiyo tuko watu wawili ambao tutagabula hii message ambao tutapana hii message kwa taifa la Mungu, na hiyo message tuko na mtumishi wa Mungu ambaye atatulisha leo neno ambayo inasema kusaidia wengine. Kwa hiyo tunao moyo wa shukrani na moyo wa furaha kumpokea leo mtumishi wa Mungu Frere Fanuel. Karibu sana kwa neno.
Asante sana ndugu Hamisi kwa kunipatia tena neno ya kuzungumza na taifa la Bwana. Kwanza kabla tujazungumza, acha tusome maandiko matakatifu. Tutasoma katika kitabu cha Mithali ama kitabu cha mashairi ya Mithali chapitre 28 verset 27. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivi: mwenye kuwagawia maskini hatahitaji kitu, bali afichaye macho yake atakuwa na laana nyingi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao mko mnanifuata, kwa majina naitwa Faniele, lakini ningependa leo tuongee kitu kidogo, na mimi naamini kwamba itakusaidia. Unajua hakuna kitu kizuri katika maisha ya binadamu kama kusaidia wengine. Tena hakuna kitu kibaya kama kutokusaidia wengine. Napenda sana maandiko. Maandiko yanasema ya kwamba mwenye kusaidia maskini hatahitaji. Yaani mwanzo ya utajiri ya mtu ni kuwasaidia maskini. Unajua watu wengi leo tuna mahitaji mengi kwa sababu tunashindwa saidia wengine, lakini kama tukipata moyo ya kusaidia wengine, itakuwa mwanzo ya kumaliza mahitaji yote katika maisha yetu. Aliyeandika hii shairi ni mtumishi wa Mungu anaitwa Sulemani. Sulemani ni mtu wa Mungu sana na ni mtu ambaye alikuwa na hekima ya ajabu sana. Lakini Sulemani kutokana na hekima yake yote alifanya mambo mengi na alipitia mambo mengi. Alikuja gundua ya kwamba mwanzo ama chanzo ya utajiri wake ama chanzo ya kumaliza mahitaji mengi katika maisha yake ni kuwasaidia maskini. Acha nikwambie wewe mtu ambaye unanifuata, we pima tu kusaidia maskini ama anza kuwasaidia maskini na utaona kitu ambacho Mungu atafanya ndani ya maisha yake. Mimi naamini ya kwamba ni Roho wa Mungu ndo aliongea ndani ya mtumishi wake Sulemani, akasema mwenye kuwasaidia maskini hatahitaji kitu. Acha nikwambie, Mungu anasema naliheshimu neno langu kupita hata na jina lake. We fanya jinsi tu neno la Bwana linasema na utaona jinsi Mungu atakutendea. Asante sana. Na kwa majina naitwa Faniele. Tuko hapa nchini Uganda, hapa Nakivale, na tunapanga kwenda kuwasaidia wakimbizi ambao wako katika mji wa Rubondo. Kama unapenda kujiunga nasi katika hii hali ya kuwasaidia maskini, karibu sana. Utapiga kwa zile namba ambazo uko naona kwenye skrini yako, na mimi naamini Mungu atakubariki. Acha tuombe ili Mungu apate kubariki katika mwezi na kukufanyikisha katika kazi yako. Katika jina la Yesu. Mungu tena Baba yetu, angalia mtu ambaye unanifuata Bwana, umbariki Mungu na kumfanyikisha katika kazi yake yote Bwana, ili apate kusaidia kuchangia katika hii mambo ya kuwasaidia maskini, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu Fanuel. Tunashukuru sana kwa neno ambao unatulisha tena magharibi ya siku ya leo au mchana siku ya leo, inafuatana na wakati ambao unatufuata. Na tunakubariki wewe mpendwa mwenyewe ulikuwa connecté na wewe mwenyewe unapokea hii message. Tunasema merci sana, acha Mungu akubariki. Amen.